Juni mwaka huu na kupelekea kumaliziwa kwa noti za hapo awali. Wakenya mbalimbali wameonekana kuzishika hela hizi, ila katika maeneo ya Baringo wameonekana kuwa wageni na hata kukataa kutumia hela hizi kwa madai ni ngeni kwao. Sasa kamishna msaidizi wa eneo hilo amemtaka chifu kuelimisha wenyeji kuhusiana na hela mpya.
Akiwahutubia Wakenya siku ya sikukuu ya Madaraka mnamo tarehe 1 mwezi Juni mwaka huu, Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta akiwa na mkurugenzi wa Benki Kuu ya Kenya Patrick Njoroge alizindua rasmi noti mpya ambazo zitaanza kutumika rasmi na kumaliza noti mzee nchini. Hata hivyo, tangu kutokea kwa sarafu hizo mpya, wakazi wa Baringo wamekuwa na shauku nazo wakizitaja kama hela gushi, jambo ambalo limepelekea kamishna msaidizi wa eneo hilo Fred Omondi kumwomba chifu kuelimisha wenyeji kuhusiana na pesa hizo.
As leaders mashinani, to go back and tell these people, sensitize them, mobilize them, let them know that if we leave those notes chini ya mattress beyond 1st of October, they will cease to become currency. They'll become pieces of paper.
Kwingineko, maafisa wa polisi wamenasa misokoto ya bangi 3299 yenye thamani ya shilingi milioni 1.1 katika nyumba moja eneo la Mtwapa, kaunti ya Kilifi. Kulingana na kamanda wa polisi Esau Chorokodi, mshukiwa mmoja amekamatwa huku akisubiri kufunguliwa mashtaka.
Storing this trade, for those ones who are selling, and even consumers, kindly, if you have, and even for parents, if you have your children who are consuming bhang, that can be a source of information. So kindly support us.
Wakati huo huo, wanafunzi wawili wa chuo kikuu cha KCA hapa jijini Nairobi wamekamatwa kwa madai ya kuwapikia wateja wao aina ya mandazi ambayo yanakisiwa kuwa na vileo. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi eneo la Kiambu Ali Nuno amewataka wakazi kuwa macho na kushtaki watu ambao wanakiuka sheria.
To be very careful of what our children buy or take as snacks. Bangi inachukuliwa inakuwa grinded na inakuwa itachanganywa na unga ngano ili kutengeneza biskuti.
Haya yakijiri, maafisa wa polisi mjini Thika wamewakamata washukiwa 7 ambao wamekuwa wakiwahangaisha wenyeji wa Thika kwa kuwaibia mifuko yao ya hela na simu kutumia pikipiki. Kupitia msako huo, polisi waliweza kunasa pikipiki 3, simu za rununu 4 na kuwataka ambao wamepoteza bidhaa zao kujifikisha katika kituo cha polisi ili kubaini walichopoteza. Njema Kiboi, KUTV.